Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tumekutana na moja kati ya mchambuzi nguli hapa nchini ni Tigana Lukinja kutueleza yale ambayo yameendelea kwa siku za hivi karibuni kimichezo, kwa maana ya Simba Sports ambao wakilishi pekee wa michuano ya kimataifa barani Afrika, michuano ya shirikisho, lakini pia kwa upande wa Young Africans ambao wanakomaa na ligi kuu soka Tanzania bara. Habari yako?
Salama, asante, nashukuru niko vizuri.
Tuambie, una Simba kimataifa ni kama safari inaendelea hivi.
Naam. Mimi naamini Simba Sports bado ana nafasi ya kufanya vizuri. Jana mchezo ulikuwa juu yao kwa tafsiri ya kwamba technical qualities na technical ability ya upande wa RS Berkane ilikuwa juu ya Simba na all of, yote juu ya yote pia kuna spidi kubwa kwa upande wa opponent. Kwa maana unaangalia nchi za Kiarabu zilizoko Afrika na dunia sasa inahitaji uwezo mkubwa kwenye spidi. Ndio kitu ambacho kilimtatiza Simba, lakini the way ambavyo alikuja kutulia, alicheza vizuri kiushindani. Kwa hiyo namuona mtu ambaye ana nafasi ya kujiuliza tena na akafanya vizuri.
Mchezo nyumbani aliondoka na ushindi dhidi ya ASEC, akaenda akatoa sare na US Gendarmerie. Mchezo wa tatu anapoteza. Unadhani nafasi yake ipo kwenye kwa kiasi gani?
Ya kwanza nilivyo study kundi D naona kwamba kila mmoja na matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Na kwa ukiangalia kwamba kila mmoja anashinda nyumbani, basi obvious utampongeza Simba ambaye angalau amepata pointi moja ya ugenini. Kwenye kundi la timu nne hakuna mtu mwenye pointi nyingine ya ugenini. Tafsiri yake ni kwamba kama naye atarejea nyumbani akashindana vizuri, akapambana, akashinda nyumbani michezo miwili, atakuwa na alama 6, ukijumlisha na 4 atakuwa na alama 10 ambazo obvious zitamfanya awe amequalify kwenda kwenye robo finali. Kwa hiyo ukiangalia Gendarmerie alitoka mchezo wake mmoja, alitoka away, akaenda Morocco akacheza akafungwa 5-3, amerejea nyumbani akapata sare na Simba 1-1. Toka hapo atalazimika kutoka kwenda kwa ASEC Mimosas, na ina maana ASEC Mimosas pia amecheza mchezo mmoja tu nyumbani. Mchezo wa kwanza alianzia Tanzania na mchezo wa pili akacheza nyumbani. Ina maana kwenye raundi ya pili atakuwa na michezo miwili ya away. Unaona kama advantage hii ya kutumia viwanja vya nyumbani itaendelea, basi Simba nafasi yake ya kufuzu ni kubwa zaidi kuliko mwingine yote kwenye kundi mpaka wakati uliopo.
Matumizi ya uwanja wa nyumbani, Simba ambao amekuwa akifanya hivyo katika crucial match ambazo zilikuwa ni decisive match za kuamua hatima ya timu. Simba alikuwa akifanya hivyo, unafikiri kwa msimu huu Simba atafanya kwa kiasi gani mpaka hivi sasa mashindano unavyoyaona?
Ya kwanza Simba kiufundi kwanza kabla ya kutumia nafasi ya uwanja nyumbani, manake walio wengi wanaweza kudhani kwamba ukiwa nyumbani una nafasi ya kuhujumu mchezo. Hii michezo ni mikubwa, inaonyeshwa kwa vyombo mbalimbali vya kwa maana broadcasting. Kuna mwamuzi atakao kulazimishia matokeo ukiwa nyumbani. Lazima uwe na quality, lazima uwe mpambanaji, uwe na vitu vingi vya kiufundi. Eneo la mwisho linakwenda kwenye motivation ya mashabiki kwa kucheza uwanja wa nyumbani, ndio eneo kubwa ambalo tunaposema kwamba fulani atanufaika na uwanja wa nyumbani, inakuja kwenye eneo hilo. Lakini pia kiufundi, kuna wanasema ile dimension ya kiwanja, kuna maeneo ambayo mchezaji akiwepo uwanjani katika uwanja ambao ameutumia mara kwa mara anaweza kusense action ambayo anatakiwa kufanya. Kwa mfano passing, mimi naweza nika uwanja niliozoea kama uwanja wa Mkapa, naweza kupiga pasi ya mita 20 kwa usahihi mkubwa kwa sababu nimekuwa nikitrain hapo. Mfano huu nitakupa kwa mwaka 2018 19, Barcelona walipocheza na Liverpool kule uwanja wa nyumbani kule Camp Nou, Liverpool aliwafunga Barcelona bao 3. Yaani Barcelona alimfunga Liverpool bao 3. Alivyorejea Uingereza akafungwa yeye bao 4. Lakini kuna eneo ambalo Lionel Messi alikuwa analitumia kule Camp Nou kufunga magoli. Katika msimu ule alikuwa na goli za dead balls, kwa maana mipira ya faulo mara 4, alifunga mipira minne kwenye eneo moja linaloanzia mita 25 mpaka 30. Ikawa faulo ikitokea pale anakufunga. Sasa siku alivyokuja kucheza Uingereza, wakati wa Liverpool wanaongoza bao 4-0, walikuwa wanahitajika bao moja tu ili wapate nafasi ya kufuzu kupitia bao la ugenini. Alikwenda, walipata faulo dakika za mwisho, akaenda kuipiga mtu huyu huyu ambaye amekuwa anawafungia mara kwa mara, lakini hakufanya hivyo kutokana na kutokufahamu uwanja kwa ufasaha, kwa sababu tunasema force times distance ambayo unaweza kucommand actions za football ni tofauti. Kwa hiyo mchezaji anapocheza katika uwanja wa nyumbani aliozoea, kuna vitu vya kibiolojia, kuna vitu vya kifizikia vinamsupport. Naposema kibiolojia namaanisha uzito wa pasi naweza kuutumia, force nadhani unaelewa kifizikia tunamaanisha kitu gani, mpira kufika kwa wakati, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo advantage kubwa inakuja kwenye technical aspect za uwanja kwa uwanja uliozoea.
Timu ya Simba, wawakilishi pekee wa kimataifa hapa nchini, ni kama vile Bendera ya nchi wanaipeperusha ipasavyo.
Naam. Na ni kweli na ukweli usiofichika, wanapeperusha vyema na tunapaswa kuwapongeza. Wamekuwa katika michezo yao mingi ya kimataifa wanapambana na tunaona na tunawajaribu wengine, maana huwezi kumsifia yeye kama uchukue rekodi au tathmini ya wengine. Katika tathmini ya wengine unaona wanakwenda, lakini muda mchache wanarejea. Timu zote zilizoanza qualify miaka hii ya karibuni unaona kabisa hazitupi kitu ambacho Simba amekuwa akitupa. Kwa hiyo Simba ni kweli kama unavyosema anapepeza bendera ya nchi vizuri kwa ufasaha mkubwa, na ninamuona kwenda kwenye robo finali ambayo inaweza kutuongezea credit kwenye FIFA, kwenye CAF coefficients. CAF coefficients kwa ngazi ya vilabu inaweza kuruhusu ile kufuzu kwa timu nne wakati wa michuano yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba amekuwa akikitengeneza kwa muda mrefu sana.
Unaamini msemo ambao unasema wana SIMBA KWA MKAPA hatoki mtu na unaubariki?
Naamini hilo kwa sababu unajua kuna pressure tofauti unapocheza mechi za makundi na kuna pressure tofauti unapocheza mechi za mtoano. Mechi za mtoano unaweza ukawa na sifa nyingine nzuri, lakini ukikosa discipline, ukikosa approaching nzuri ya mechi ya mtoano utatolewa. Nani alidhania Simba alienda kushinda bao 2-0 Botswana, si ndivyo? Akarejea nyumbani akapoteza, si ndivyo? Ile ilikuwa ni mechi ya mtoano, safari ya Simba ikawa imeisha. Lakini inapokuwa kwenye makundi, makundi ni rahisi, unaweza tengeneza target yako. Kama nimepoteza hapa, basi nitaenda kujiuliza kwa mdhaifu. Kama ambavyo kwenye kundi la Simba ni kwangu mimi, kwa tathmini yangu naona Agenda Mali ni bado ndo timu dhaifu. Ndio maana Simba amekwenda kule amepata angalau amepata sare, lakini wapo ambao watakwenda watapata ushindani mkubwa sana. Na hapo ukimwangalia kwa mfano ASEC Mimosas, si ndivyo, katika uwanja wa nyumbani hata kuacha. Ukimwangalia Morocco kwa maana ya Berkane hata kuacha katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo unaona kwamba Simba ni timu bora.
Ibenge unamtafsiri vipi Ibenge mpaka kwenye mechi yake ya jana dhidi Maki, kama Ibenge na Simba kama wana connection hivi?
Yes.
Waweza wakimbiki.
Ya, mimi niseme kwanza pia mimi mwenyewe ni mwalimu, ni professional coach, lakini yule ni mtu ambaye amenizidi level. Kwa hiyo nitakuwa ni si kama sitompa heshima yake, nitakuwa na underrate bila sababu yote ya msingi. Ni mwalimu ambaye amekuwa na national team kwenye taifa gumu, kwa maana tunaizungumza Congo. Wachezaji ambao amewagroom kwenye kikosi, kwa mfano kwenye AS Vita, unaona kabisa ni mwalimu mkubwa, mmoja wa walimu wakubwa ukanda wetu wa Afrika. Mimi binafsi nauona ubora wake. Simba amekuwa anapata challenge au changamoto kubwa anapokutana na Ibenge, kwa sababu Ibenge anaifahamu Simba perpendicular, yeye ameadvance kwenye kitu kimoja. Ukiacha kwamba alicheza professional Ulaya by the time kama mchezaji, amekuja amefundisha nje, lakini kubwa kuliko ni mwalimu wa wakati uliopo, kwa sababu timu yake imekuwa characterized na speed. Yani anafanya kazi, angalia hawa wachezaji tunaowasifia wakina Tuisila wakati wamekuja Tanzania, wameonyesha kitu cha tofauti kwenye ile play style yao, speed. Na ndio maana Simba naenda anatatizika. Kwa hiyo mwalimu Ibenge, moja ya philosophy yake ni kufanya kazi na wachezaji wenye speed. Ndio maana hata jana unakuta dakika za mapema tu Simba yuko nyuma bao 2 kutokana na speed. Kwa hiyo mimi kwangu namuona ni moja ya walimu wakubwa sana.